Wakati nafanya shughuli zangu mwaka 2010 ndo najisikia mwili wangu umepata tatizo. Ghafla tu mwili mzima ukihisi kwamba hauna nguvu, hauna nguvu. Nilikuwa na kakaangu nikampigia simu nikamwambia, bwana, mwili wangu nauhisi hauna nguvu. Akaniambia njoo huko nyumbani ambapo ni Dodoma, mimi nilikuwa niko Dar.
Sospeter alizaliwa mwaka 1986 akiwa mzima wa afya. Hali hiyo ya kuishiwa nguvu ilimpata wakati akiendelea na shughuli zake za kujitafutia kipato.
Niende kwa waganga. Unajua walio wengi imani zetu au imani zao huwa ni kidogo tofauti. Kwa aliniambia kwamba tatizo uliokuwa nalo si la kwenda hospitali, twende kwanza kwa waganga tukajaribu kuangalia angalia hali. Kweli nikajaribu kufuata maelekezo yao kwa sababu wao walikuwa wamenizidi umri. Kufuata maelekezo yao, mganga akaweza kuniambia vile alivyoweza.
Alipokwenda kwa mganga, alimueleza kwamba tatizo lake linatokana na kuchukuliwa mzukule. Mbali na kuelezwa hivyo, dawa alizopewa kutumia na mganga wa kienyeji hazikusaidia. Badala yake, aliamua kwenda hospitali kwa uchunguzi zaidi.
Nikaenda hospitali. Hospitali wakaweza kunipima. Mungu asante, dakika za kwanza hakuna shida kwenye mwili wangu. Dakika za pili nikapata mdhamini, ndo nikaenda Mkapa, akaweza kunipima, ndo akabaini hayo matatizo niliweza kubaini kwamba kwenye kichwa changu ubongo umesinyaa.
Tatizo hili la ubongo kusinyaa, Brain Atrophy, limepelekea mishipa fahamu kutofanya kazi vizuri na husababisha mtu kupoteza kumbukumbu kwenye ubongo. Inaelezwa tatizo hili huwapata zaidi wazee, lakini kwa sasa hata vijana hukumbwa zaidi na tatizo hili. Kwa sasa Sospeter hana kazi. Ugumu wa maisha umepelekea yeye kujitokeza kuomba msaada kwa Watanzania ili aweze kujikimu na kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu.
Mlo wangu mimi kwa siku moja huwa ni mtihani kwa siku. Sasa nitashindwa kumudu gharama za matibabu au hata nauli au hela hiyo kwa wakati. Na hivyo sasa unakuta kwamba unaumia, unakuta labda panado inauzwa shilingi 100, lakini ile 100 kwa bado sina, nitafanyaje? Nazidi kuumia na malazi. Ndio maana nikawatafuta angalau muweze kunisaidia kwa hilo.